Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Edgar na Rose, ambapo Rose alikuwa amempatia lift Edgar kuelekea Songea, lakini walipofika Ruaha Mbuyuni katika hoteli hiyo ndipo walipoamua kulala mahali pale, na chumba kilikuwa kimebaki kimoja, kashauriana kwamba atalala humo ndani. Lakini baadaye alifika Rose akaanza kusaula nguo zake na kuingia bafuni kuoga. Baadaye simu yake ikaita, alitoka kama alivyozaliwa. Na ndipo Edgar alipoamua kuingia bafuni kwenda kuoga, na baadaye akasikia sauti ikimwambia, kwani nimekwambia mimi nimeshamaliza kuoga? Rose alikuwa anaingia bafuni. Nini kilitokea? Basi ungana nami katika sehemu ya 5, nitakujuza mengi kweli kweli. Nikumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director Owen, na simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka ya kwamba unaipata bure kabisa ndani ya SMX App. Ungana nami katika sehemu ya 5, tunaendelea. Aliongea Rose akisogea kwenye bomba na kugusana na Edgar. Oh jamani, una dudu nzuri alafu, alisema Rose akitazama dudu ya Edgar kisha akamtazama Edgar usoni, ambaye muda wote alikuwa ametulia akiduaa kumshangaa huyu dada anachotaka kusababisha. Edgar, naomba nishike kidogo, alisema Rose akijiegemeza kifuani mwa Edgar huku mkono mmoja akiupeleka kwenye dudu ya Edgar na kuikamata. Uogope kuigusa, alisema Edgar kwa sauti tulivu na nzito huku akitabasamu. Sauti hiyo ilimsisimua Rose ambaye alikuwa anachezea dudu ya Edgar taratibu. Niogope wakati inaonekana tamu, alijibu Rose kwa sauti legevu na ya kivivu huku akizidi kujikita kifuani mwa Edgar. Na Edgar akamshika kidevu Rose na kuinua uso wa binti huyu, kisha akasogeza midomo yake kwenye midomo ya Rose, na Rose naye akalegeza midomo yake na kuachia dudu ya Edgar, akamshika Edgar mashavuni. Midomo yao ilikutana na wote wakafumba macho na kuanza kunyana ndimi zao. Wakati wanaendelea kubadilishana mate huku wakimwagikiwa na maji, Edgar alishusha mikono yake nyuma ya mgongo wa Rose na kukamata msambwanda wa Rose na kumvutia kwake na kumbana hivi. Rose akajikuta akiachia mashavu ya Edgar na kuzungusha mikono yake mabegani mwa Edgar. Mikono ya Edgar iliachia msambwanda wa Rose na kuhamia kiunoni. Akapapaswa kutekenya fulani hivi, na wote wawili walikuwa kihema kiasi cha kila mmoja kusikia pumzi ya mwenzie kwa ukaribu kabisa. Edgar wakati anaendelea kula mate ya binti huyu mrembo Rose mwenye umbo matata, ilimjia kumbukumbu ya mama ya nyumba wake, maana licha ya kuwa mfupi kwa huyo Rose, ila yeye alikuwa na mapaja pamoja na matako makubwa zaidi ya Rose. Hapo Edgar akasikia mkono mmoja wa Rose ambao ulikuwa umeshika shingoni ukitoka na kuhamia chini, ukashika dudu yake. Huku Rose akifanya hivyo akaitanua miguu yake na kulengesha ile dudu kwenye kitumbua chake na kuanza kuichezesha kwenye mdomo wa kitumbua chake. Alifanya hivyo kwa sekunde kadhaa huku bado anaendelea kunyonya na ulimi. Edgar akahamishia mkono wake kwenye ziwa moja la Rose na kuanza kuchezea dudu. Hapo akamwona yule binti akiongeza kasi ya kusugua ile dudu kwenye kitumbua chake. Tuhamie kitandani, miguu inakosa nguvu, alisema Rose akijitoa kwenye mwili wa Edgar, kisha akamshika mkono Edgar na kumvuta kuelekea chumbani, na moja kwa moja akapanda kitandani na kujilaza chali, akatanua miguu na kuikunjia kwa juu. Edgar akatazama kitumbua cha yule mdada aliyekutana naye kwenye safari. Kitumbua kilikuwa kimetulia, kimepambwa na manyoya machache mafupi yaliyokuwa yameanza kuchomoza baada ya kunyolewa siku chache zilizopita. Edgar akapanda kitandani na kuinamia kitumbua, mdomo wake ukienda moja kwa moja kwenye kitumbua. Hapo Rose akahisi ulimi wa kijana huyu aliyekutana naye safarini, kijana ambaye miezi michache alikuwa akihesabika kama padri mtarajiwa, ukigusa kitumbua chake kuanzia chini kabisa mpaka jirani yake na Daratigo, na kuanza kupaluza taratibu ukipanda juu kwenye kialage, huku akiwa anapaluza mashavu ya kitumbua chake na kuyatekenya kwa namna fulani hivi iliyoleta uroda. Alimsikia Rose huku akiyatazama maziwa yake na kuzivuta chuchu zake. Wakati akifanya hivyo, Rose alishuhudia Edgar akitumbukiza kialage chake mdomoni na kukinyonya kama vile mtoto anavyonyonya chuchu ya mama yake. Utamu ulimfanya Rose ajikute anakata viuno taratibu, akiachiwa ziwa moja na kukamata kichwa cha Edgar kumsaidia kukandamiza kwenye kitumbua. Tamu, unaweza kunyonya, aliongea Rose akizungusha kiuno taratibu, na kabla hajageuka Edgar na kulala chali, kisha Rose akapanda juu yake akitazama kwenye miguu ya Edgar na msambwanda wake akionyesha usawa wa Edgar.
Ikiwa wakati Edgar akimnyonya kitumbua chake yeye alinyonya dudu, japo wakati mwingine Rose alizidiwa na utamu na kusahau kunyonya dudu ya Edgar, kama sio kumng'ata dudu yake kwa bahati mbaya kutokana na msisimuko. Edgar alipoona ajali za meno zimekuwa nyingi akamuinua Rose na kumlaza chali, kisha yeye akapiga magoti mbele ya Rose na kumwekea Rose mto chini ya kiuno chake na kusababisha kiuno kiinuke. Akamtanua miguu kisha akaikamata dudu yake na kuisogeza kwenye kitumbua cha mtoto mrembo huyu aliyempa lift ya kwenda Songea, huku mkono mmoja akitumia kutanua kitumbua cha Rose sehemu ya juu kwenye kiarage, na Edgar akachomeka dudu taratibu kwenye kitumbua cha Rose na kuichomoa. Ah! Ilisikika sauti ya Rose, na hapo Edgar akiwa ameikamata dudu na kuitanua kitumbua cha Rose, akatumia kichwa cha dudu kusugua kiarage cha mdada huyu ambaye mpaka sasa alikuwa hajafahamiana vizuri. Kilichokuwa kinaonekana vizuri kutokana na Edgar kutanua uke wake. Edgar alisugua kiarage mara kadhaa na wakati mwingine ikafika mpaka kwenye mashavu na kuchomeka kidogo na kuchomoa, kisha akaipiga piga kwenye kiarage. Oh, ilisikika sauti ya Rose, na sasa Edgar akaongeza kasi ya kusugua kiarage cha Rose, na sasa kilizidi kujaa ute ute mpaka ukawa unamwagika mapajani huku unatoa sauti. Hapo Rose alikuwa anaitikisa mikono na kiuno huku amekamata mapaja yake na kuyanyanyua juu kabisa, tumbua kipanuke zaidi na kuruhusu kiarage kionekane zaidi na kuchomoza nje kama dudu ya sungura. Hapo Edgar hakuwa na ujanja, akatanua kitumbua kwa mkono wake na kuendelea kuchezea kei ya Rose kwa yake na kuipiga piga kwenye kiarage, huku mkono wake mmoja akichezea chuchu za mrembo mwenye gari zuri aliyempa lifti. Mama, utamu, Edgar, utamu unakuja, aliongea Rose akianza kukakamana kuvibrate akiwa bado ameng'ang'ania mapaja yake, na muda mfupi baadaye akatulia na kujilaza akiwa amefumba macho huku anahema kwa nguvu kama aliyetoka kufanya kazi ngumu. Na baada ya sekunde 30 Rose akamwona Edgar akiinuka na kuingia bafuni, kisha akasikia sauti ya mkojo ikimwagika. Halafu akamwona Edgar akirudi kutoka bafuni, na hapo alipata nafasi ya kuiona dudu ya abiria wake. Naam, bado ilikuwa imesimama. Leo kazi ipo, aliwaza Rose ambaye bado alikuwa anamuona Edgar akija kitandani pale pale alipokuwa amelala. Akamshika na kumgeuza. Hapo Rose mwenyewe akajua alichotakiwa kufanya, akainama na kuachia msimbwanda wake ukining'inia kwa nyuma, akisubiri kitakachokuwa kinafuata. Akasikia dudu ikicheza kwenye kitumbua ambacho kilionekana vizuri kwa nyuma, na Edgar alifanya hivyo hasa akichezea maeneo ya kiarage na kwenye mlango wa kitumbua, huku mkono mmoja akipapasa kiuno chembamba cha binti huyo, na wakati mwingine akitembeza vidole vyake kwenye uti wa mgongo wa Rose kuanzia maeneo ya shingoni mpaka kwenye mfereji wa makalio. Hapo Rose akahisi mtekenyo ambao uliambatana na utamu ulioanza kusambaa kwenye utosi mpaka kwenye nyayo zake na kutamani kuingizwa dudu mida hiyo hiyo. Ingiza Edi, ingiza baba, aliongea Rose akipitisha mkono wake uvunguni na kuipokonya dudu kwenye mkono wa Edgar, kisha akaichomeka kwenye kitumbua. Akaanza kutikisa kiuno huku akishika mkono wa Edgar na kuleta kwenye maziwa yake. Hapo Edgar akaanza kupampu akisaidiwa na Rose aliyekuwa akiendelea kutikisa kiuno na kufanya makalio yake acheze na kutikisika kwa namna ya kuamsha mzuka, huku mayai ya Edgar akipiga piga na kusugua kwenye kiarage ambacho kilikuwa kinapata shida kusuguliwa na dudu na hizo kengere. Tam jamani Edgar, na kesho tena Alibabaja Rose kwa kiendelea katika kiuno cha mzungusho na mchezo uliendelea huku Edgar wakati mwingine akisimama na kupiga goti moja akizamisha dudu mpaka akawa anahisi anagusa kitu cha ndani ya kitumbua. Edi, Edi umefika, hapo hapo. Usitoe, mwenzako nasikia utamu. Dakika 15 mbele Rose alijibwaga kitandani na kusababisha dudu ya Edgar ichomoke kwenye kitumbua. Tupumzike kidogo baby, alisema Rose akiwa amejilaza kifudifudi kitandani. Naomba hiyo chupa ya mvinyo, Rose alimwambia Edgar, naye akatoka kitandani na kufuata chupa iliyokuwa na mvinyo mwekundu iliyokuwa imefunguliwa tayari. Akaichukua na kumpatia Rose ambaye aliiweka mdomoni na kupiga funda moja la nguvu. Najisikia kiu mwenzio, aliongea Rose akimpatia ile chupa Edgar ambaye alikunywa kidogo na kuiweka mezani. Twende tukaoge, aliongea Edgar akijaribu kumshika mkono Rose waende bafuni. Unataka nifanye bafuni? Aliongea Rose akiudaka mkono wa Edgar, akainuka wakaingia bafuni huku akicheka.
Ndani ya bafu wakiwa wanamwagikiwa na bomba la maji, Rose alianza kuichezea dudu ya Edgar ambayo ilikuwa imesimama bado. Akachuchumaa huku bado anachezea dudu ya Edgar. Rose alianza kuchezea dudu ya Edgar ambayo ilikuwa imesimama bado, akachuchumaa huku bado akiwa anachezea dudu ya Edgar. Nikikuumiza na meno niambie, maana aliongea Rose huku akimtazama Edgar usoni, kisha akalengesha mdomoni na kuidumbukiza. Akaanza kuinyonya na safari alijitahidi sana. Na baada ya dakika kama 10 hivi za kunyonya dudu, Rose akasimama na kujisogeza karibu kabisa na Edgar, na hapo Edgar akamshika mguu mmoja Rose na kuupandisha kwa juu, akikumbukia staili moja aliyowahi kuifanya na Susan, tena walikuwa bafuni kama vile. Kisha akaipenyeza kwa chini dudu yake nayo ikateleza na kuingia ndani, kazi ikaanza taratibu. Sekunde chache baadaye Rose alionekana kuzidi kunogewa na dudu, maana alianza kuhema pumzi nzito na kamguno ka utamu wa dudu kwenye kitumbo chake, huku akisogeza midomo yake kwenye midomo ya Edgar na kuanza kunyonya ulimi wa kijana huyu mtata ambaye hakujua alichotoka kukifanya huko Dar es Salaam muda uliopita. Dakika tatu mbele wakasogelea ukutani na hapo Edgar akambana Rose kwenye kona moja ya bafu ile na kunyanyua miguu yote miwili akiyakamata makalio ya Rose, huku Rose mwenyewe akizungusha mikono yake shingoni mwa Edgar huku dudu ikiwa ndani ya kitumbua. Hapo Rose alikuwa akinesanesa na kuifanya dudu iwe inaingia nje ndani. Unanifanya nikupende wewe Edi wewe. Unajua kufa. Alipiga kelele Rose huku kazi ikiwa inaendelea. Kazi ambayo haikichukua muda mrefu sana kutokana na uzito wa Rose. Walibadili na sasa Rose alikuwa ameshikilia ukuta akiwa amesimama kurudisha kiuno chake kwa nyuma, kisha Edgar akaingiza kiulaini kama ananawa. Kazi ikaendelea na dakika 10 mbele wote kwa pamoja wakatangaza ushindi, na hapo kilichofuata ni kuoga na kwenda kulala, Rose akiwa hoi. Edgar akamalizia ule mvinyo kwenye chupa iliyofunguliwa na ilikuwa imeshatimia saa 9:30. Mida hiyo ndo mida ambayo Mama Sofia alikuwa ametoka kupokea simu ya Susan iliyokuwa imepiga kwenye simu ambayo mwanzo alizani ni ya mume wake. Ni kweli simu ni ya Edgar, alisema Mama Sofia akiwa anaigeuza geuza ile simu. Ina maana aliyefanya haya ni Edgar? Na alifikaje kwenye gari la mume wangu? Aliongea Mama Sofia akichukua simu yake na kujaribu kupiga namba ya Edgar. Kweli simu ile ikaita na jina likaonekana Mama Sophie. Makubwa, ina maana mzee na wa vijana walitaka kumdhuru Edgar, aliwaza Mama Sophie. Kwa hiyo Edgar kajiokoa. Aliendelea kuwaza na kuwaza mke wa Bwana Mashaka. Au atakuwa amegundua kwamba Edgar nimetembea naye, au amegundua kwamba anatembea na Suzi? Maana hawezi kukasirika kumpatia mimba mwanae. Aliumiza kichwa Mama Sofia. Ngoja ukweli utajulikana tu. Sasa Edgar yupo wapi? Saa 1:30 za asubuhi ndio mida ambayo Sofia alikuwa anaingia maeneo ya benki ya Wananchi tawi la Mbezi kwa lengo la kuonana na Suzi na kumweleza kuhusu Edgar kutembea na mama yake, pia wakati yeye ana ujauzito wake. Akitokea nyumbani kwake akiwa na hotpot lenye supu pamoja na mfuko wa chapati pembeni, akiwa ameviweka kwenye siti ya mbele ya abiria. Alisimamisha gari lake na kushuka, kisha akaelekea ofisini kwa mhasibu msaidizi, lakini leo alimkuta mtu mwingine kabisa, lakini anamfahamu. Karibu dada, poleni kwa kuuguza, aliongea kijana yule aliyemkuta mle ndani. Alikuwa anamfahamu. Asante sana. Vipi, huyu nimemkuta? Aliuliza Sofia pasipo kujua kuwa yule kijana alikuwa anamaanisha mgonjwa ni Suzi na sio baba yake. Bado hajatoka hospitali na tumepata taarifa kwamba amezinduka saa 9 za usiku, alisema yule kijana ambaye alikuwa anajua kabisa kuwa Sofia ni rafiki wa karibu sana wa Susan. Hapo Susan akadua, lakini akachezesha akili yake haraka sana na kujifanya hakujua kuwa rafiki yake alilazwa. Unajua jana nilisafiri kidogo, sasa nimepata hii taarifa juu juu, kwani Susan alilazwa? Aliuliza Sofia kwa mshangao, na yule kijana akamsimulia kuwa Susan alipata mshituko wa ghafla na kuzimia, akakimbizwa hospitali ya Matumaini ya Dr. Stella, na hapo Sofia akaondoka kuelekea hospitali kumtazama Susan akiwa anaweka kuwa atakuwa amepata mshtuko baada ya kusikia kuvamiwa kwa mzee Mashaka. Na sasa atazimia tena akisikia mpaka mama ameshaliwa na Edgar, na lazima tu atamtimua, aliwaza Sofia huku akikata kona kuingia Matumaini Hospital. Lakini wakati anaingia kwenye maegesho ya hospitali hiyo akamwona rafiki yake Susan akiwa pamoja na mwanamke mmoja hivi aliyevalia sare za kazini kwao, yani sare za benki ya Wananchi, Wakitembea kuelekea maegesho ya magari ya pale Matumaini hospitali, na Sofia alimuona Susan akiwa ameshika karatasi mkononi mwake, lakini kitu cha ajabu alimuona Susan na wenzio akionyesha kuwa na furaha sana. Licha ya kuwa aliambiwa kuwa Susan alikuwa amelazwa kwa kupatwa na mshtuko tena kutoka jana saa 5 na kuzinduka manane ya usiku, lakini akamwona Susan akitazama ile karatasi na kuendelea kushangilia kwa kurukaruka huku akitembea kwa spidi kuelekea kwenye gari lake. Mshenzi wewe, ngoja nikuletee na ila mama, ufe kabisa. Kitu cha kushangaza, Sofia ambaye alitegemea kumkuta Susan kitandani akiwa na hali mbaya, alijisikia kuchukizwa na ile furaha ya Susan ambaye ni rafiki yake kutoka chuoni. Sofia alisimamisha gari na kushuka akatembea kumfuata Susan na yule mwenzake ambao walikuwa wanafungua gari tayari kuingia ndani. Susan, nisubiri kidogo, alisema Sofia akiongeza mwendo kumfuata Susan ambaye alisimama baada ya kumwona Sofia. Mambo jamani, alisalimia Sofia akijitahidi kuficha hali yake ya chuki dhidi ya rafiki yake Susan. Poa, za kwako, alijibu Susan akimtazama Sofia usoni huku tabasamu likichanua usoni wake. Nimesikia ulizimia, mbona naona kama ni tofauti na nilivyosikia? Aliongea Sofia akishindwa kumtazama Susan usoni. Ni kweli nilipata na mshtuko baada ya kusikia kwamba Edgar ametekwa na mpaka sasa sijui yupo wapi. Nikipiga simu yake hapokei. Mama yako anasema kwamba alikuwa nayo baba yako. Aliongea Susan akianza kubadilika usoni na kuwa na uso wa huzuni, huku Sofia akishangaa kwa maneno ya Susan, na hapo akaanza kupata picha kwa nini mama yake yuko na simu ya Edgar. Sofia, najua umemwambia baba yako kuhusu mimi na Edgar, na ndio maana baba yako amemteka Edgar. Naomba kaongea na baba yako amwachie Edgar aje tulee ujauzito huu pamoja, asimdhuru ili amuone mwanae akizaliwa. Maneno hayo licha ya kumshtua Sofia, lakini pia yalimshtua Monica. Kwa mara ya kwanza akafahamu kuwa Edgar ni mpenzi wa Susan na sio kaka kama alivyotambulishwa. Mimba? Ina maana na wewe una mimba? Aliuliza Sofia akionyesha mshangao mkubwa wa wazi kabisa. Kumbe ilikuwa hivi. Ilipoingia asubuhi na jua kuchomoza, alikuja Dr. Matrida, mmoja wa madokta ambao wanafanya kazi kwenye hospitali ya Matumaini inayomilikiwa na Dr. mrembo na tajiri Dr. Stella. Na Dr. Matrida alimkagua mgonjwa ambaye jana alimwacha amezimia, akaona mgonjwa anaendelea vizuri kabisa. Hapo hapo akamuita ofisini na kumsomea majibu ya vipimo vyake ambavyo walimpima kutoka jana na kushindwa kumpatia majibu kutokana na kuwa alikuwa amezimia. Vipimo vyote vilionyesha kwamba yupo sawa zaidi kipimo cha ujauzito ambacho kilionyesha kuwa Susan au mama mwenye nyumba ni mjamzito kwenye umri wa miezi miwili, akishauriwa kuanza kliniki mara moja. Na hapo ndipo Susan alipotoka ofisini kwa Dr. Matrida. Wakati anatoka pia alikutana na meneja wa tawi lao la benki ambaye alimjulisha kuwa uhamisho wake unaendelea kushughulikiwa, hivyo kwa sasa aende nyumbani akapumzike huku anajiandaa na safari. Atakapoona yupo tayari aende kuchukua fomu yake ya uhamisho aende Songea. Wakaachana na meneja akienda kulipia gharama za matibabu, huku yeye na Monica wakienda kuchukua gari ili waondoke. Kiukweli Sofia aliachana na Susan akiwa amevurugika kichwa chake, maana aliona kuwa ujauzito wake ndio fimbo ya kumtandika Susan na kumpokonya Edgar. Yaani mpaka anafika Ntumbi kule hospitali bado akili yake ilikuwa imeshahama kabisa, na mpaka anaingia kwenye chumba hicho alicholazwa baba yake, Sofia alikuwa ametulia kama mzimu uliofufuka. Mama Sofia alishituka sana kumuona mwanae kama vile, "Mwanangu, nilitegemea ungefurahi kumkuta baba yake amepata nafuu. Kwa nini upo hivyo?" Aliuliza Mama Sofia akimtazama mwanae na kumshika bega. "Mama, yani mimi sielewi. Sijui hata kwa nini nilimwambia baba." Hapo mzee Mashaka ambaye alikuwa bado hawezi kuongea alitoa macho kumtazama Sofia, huku mama yake akijua anachotaka kuongea mwanae, na ndicho ambacho mzee Mashaka alijua anachomaanisha mwanae Sofia. Kumbe kweli niona siku ile na ndiye aliyempasua ile binti wa jana, aliwaza mzee Mashaka. "Sofia, umekutana na Suzi?" Aliuliza mama Sofia akitaka kuhakikisha jambo fulani. "Ndiyo, nilienda kumwona hospitali na alilazwa baada ya kupata taarifa ya kutekwa kwa Edgar." Hapo mzee Mashaka akashindwa kuvumilia, akaona asipoliweka sawa jambo hili anaweza kuishia jela na kuivuruga familia yake. Akaonyesha ishara ya kuomba peni na karatasi, na dakika chache baadaye akaletewa na kuandika maneno fulani hivi na kumpa mke wake. "Edgar ni mzima, mwiteni sasa tuongee naye, vinginevyo mambo yatafika pabaya. Mimi na wewe mke wangu tutaongea." Ilikuwa imeshatimia saa 2:30 pale Ruaha Mbuyuni. Edgar na Rose walichelewa sana kuondoka. Kutokana na Rose kuchelewa kuamka akidai amechoka sana. Maana Edgar aliamka kutoka saa 11:45 akaoga na kuvaa nguo zake za jana, huku kila mara akimwamsha Rose.
Bado bwana, kwani tuna haraka gani? Hayo ni baadhi ya majibu ya Rose, na Edgar akatoka nje akakuta magari yamebaki machache sana pale nje. Mengi yalikuwa yameshaondoka. Akaenda moja kwa moja kwenye gari la Rose akiwa anafunguza gari ile la Toyota Harrier jeusi, akahakikisha kama gari lipo salama, na pia alifungua na kuingia ndani. Na pia alifungua na kuingia ndani kuangalia mizigo, huku lengo lake likiwa ni kukagua kama ile begi lake la fedha lipo salama. Na alipohakikisha kuwa kila kitu kipo salama, Edgar akarudi ndani kupitia upande wa hoteli na kuagiza supu ya kuku na ndizi za kuchemshwa zipelekwe kwenye chumba alicholala, akiwa anaongozana na mhudumu aliyebeba supu mbili alizozinunua. Aliingia chumbani na kumkuta Rose akiwa ametoka bafuni kuoga. Dakika chache baadaye Rose alikuwa ameshavaa nguo zake zile za jana na alichokibadili ilikuwa ni chupi tu. Wakakaa na kuanza kupata supu taratibu kabisa mpaka saa 2 asubuhi, ndio muda ambao walianza safari ya kuelekea Songea, dereva akiwa ni Edgar. Safari ilianza kimya kimya, huku muda mwingi Rose akiwa na chat na simu yake akitumiwa SMS na kurudisha majibu. Wakati Edgar naye alikuwa akiendesha gari huku mawazo yake yakiwaza vitu vingi sana. Kwanza aliwaza sana tukio la jana la Mzee Mashaka, akashtuka na kujua kuwa Mzee Mashaka amefahamu kuwa yeye anatembea na Susan. Kilichomshangaza mzee huyu ni kujua kuwa anatembea pia na mwanae Sofia, na Edgar alijikuta anatabasamu baada ya kukumbuka alivyomwambia kuwa hata mke wake anaweza kuthibitisha kuwa yeye hakumtongoza. Vipi Edgar, mbona kama unafurahi mwenyewe? Aliuliza Rose ambaye licha ya kutumia simu yake kutuma na kupokea SMS, lakini mara kwa mara alikuwa anamtazama Edgar huku akivuta picha ya tukio la jana usiku ndani ya chumba cha hoteli. Maana asubuhi ya leo alijisikia vizuri sana mwilini mwake, utazani amezaliwa upya. Nimekumbuka wakati nakuamsha, eti tunasema kwamba hatuna haraka, wakati unajua tunakwenda ni mbali, alisema Edgar wakiendelea na safari yao. Kwani hujui kwa mwenzio nilikuwa nimechoka? Alisema Rose akinyanyua mkono wake na kumpiga Edgar kwenye bega, huku wote wakicheka kidogo. Ila Edgar, asante sana mpenzi, yaani nimeenjoy sana. Namshukuru afande kutukutanisha, alisema tena Rose baada ya kimya kifupi. Na wewe pia Rose, asante. Nimefurahi sana kuwa na wewe, alisema Edgar huku Rose akiandika ujumbe kwenye simu, na alipomaliza kutuma akamtazama Edgar huku akinyanyua mkono wake wa kulia na kuulaza begani mwa Edgar. Na wewe ulienjoy eh? Aliuliza Rose akichekesha zaidi anavyoweza kuelezea. Kweli. Kwani ulipenda staili gani? Aliuliza Rose huku akifungua ujumbe uliokuwa umeingia kwenye simu yake. Nilipenda zote, lakini ile ya kuinama nilipenda zaidi, aliongea Edgar na wote wakacheka. Kumbe unapenda kuangalia matokeo yanavyotikisika eh? Alisema Rose huku wakiendelea kucheka. Sana yani. Da, na ulivyojaliwa. Hapo wakacheka tena huku Rose akiandika ujumbe na kuutuma, kisha akaweka simu kwenye dashboard. Sasa sijakuumiza kengele zako, maana nilisikia zinagonga kwenye kialaki changu. Ila nilikuwa najisikia utamu sana, aliongea Rose akikaa vizuri na kupandisha mguu mmoja kwenye kiti na kujigeuza kidogo kutazama upande wa Edgar. Ah, wapi tena, nikikumbuka natamani usikurudie tena, alisema Edgar akiendelea kukanyaga mafuta, na sasa walikuwa wanakaribia Comfort. Ina maana wewe hujachoka? Aliuliza Rose akimtazama Edgar kwa umakini huku mkono wake mmoja akiuweka chavuni. Yaani nichoke tokea jana mpaka leo? Alisema Edgar akimaanisha kuwa yupo vizuri. Kwa hiyo hata leo unaweza kunifanya kama jana? Aliuliza Rose akionyesha mshangao wa kutokuamini. Sio leo, hata jana ungetaka tuendelee, mbona tungekesha? Alisema Edgar, na sasa walikuwa wanapita hoteli ya Comfort kuelekea milima ya Kitonga. Kwa jibu hilo Rose akatabasamu na kukaa vizuri, akashusha mguu chini na kutazama mbele. Kama ndo hivyo basi raha, alisema Rose akilaza siti na kujilaza. Saa 5 maeneo ya Tumbi Hospital, kwenye kimgahawa kimoja kilichopo nje ya hospitali hiyo, sehemu ya kulia chakula, walikuwa wamekaa Mama Sofia, Sofia mwenyewe na Susan. Maongezi yalikuwa yanaendelea. Mama Susan akimueleza Susan kila kitu alichoambiwa na mume wake, na huku Susan akiomba msamaha kwa kutembea na mzee Mashaka, akitoa sababu ya kushawishiwa na mzee huyo kunyweshwa kilevi. Pamoja na kutembea na mume wangu, mimi pia nimeshakusamehe, ila tunaomba ya mambo yasifike mbali, alisema Mama Sofia akiendelea kusisitiza kuwa Edgar aliwatoroka akina mzee Mashaka na kwamba atakuwa mzima wa afya. Pia akamwambia kuwa inawezekana Edgar akawa ametoroka na fedha za mzee Mashaka. Kama mnataka mambo yasifike mbali, kuna mambo matatu inabidi myafanye. Moja, mpaka nimpate Edgar ndo nitaamini kwamba yuko mzima. Pili, Sofia acha kunifuatilia. Kama ni ujauzito wako mimi nipo tayari kumlea mwanao. Tatu, Naomba simu ya Edgar. Hayo mengine alikuwa mepesi kwa kina Sofia na mama yake, lakini la kuonekana kwa Edgar itakuwa ni shida sana kwao. Sikia Susan, tumetoka mbali sana mwanangu. Pamoja na kwamba Edgar ni mchumba wako, lakini kumbuka tulikotoka. Kuhusu Edgar atakuwa tu mzima, aliongea kwa msisitizo Mama Sofia akitoa simu yake na kumpa Susan ambaye aliipokea. Mama, kweli tumetoka mbali, lakini kwa hili natoa siku moja tu mpaka kufikia kesho mida kama hii Edgar hajaonekana, naenda kutoa taarifa polisi. Na mtekaji na mtaji ni mmeo. Alionekana kwa bahati nzuri pale benki kuna kamera za ulinzi. Naamini kwamba zilirekodiwa wakati akiwa anamchukua, na kwa bahati nzuri alitumia gari lake. Alisema Susan akiinuka na kuondoka zake akienda kupanda kwenye gari lake na kutimua mbio kuelekea barabara kuu ya Morogoro, akiwaacha Sofia na mama yake wakimkodolea macho. Tumekwisha mwanangu, alisema Mama Sofia akimtazama mwanae ambaye bado nia yake ilikuwa ni kuishi na Edgar, huku akimtazama mama yake na kuwaza. Hivi Edgar haogopi kweli? Yaani kutazama uchi wa mama kama huyu si balaa hili? Saa 7 kasoro iliwakutia Edgar na Rose wakiwa Iringa Ipogoro wakipata chakula cha mchana kwenye hoteli moja iliyo pembezoni mwa barabara kuu, huku wakipulizwa na kabaridi kwa mbali. Edgar, nikuulize kitu? Aliongea Rose wakiendelea kulala pasipo kumtazama Edgar. Niulize tu, alijibu Edgar naye akiendelea kula pasipo kumtazama Rose. Umesha kutembea na mke wa mtu? Na kama ndio, ilikuwaje? Maana najua lazima alikung'ania. Aliuliza Rose swali ambalo lilipasua moyo wa Edgar na kukumbuka Mama Sofia, na Edgar akavuta pumzi ndefu kisha akashusha. Hapana, alijibu kwa kifupi na kumfanya Rose atabasamu. Mbona kama umeshtuka sana? Ila Edgar, kuna kitu nataka nikuombe. Je, utakubali? Rose alimwambia Edgar kwa safari akiinua uso wake uliotawaliwa na tabasamu, akimtazama Edgar usoni kwa macho ya kulegea. Niambie Rose, na imani kwamba utaniomba kitu ambacho mimi ninacho, alisema Edgar akiacha kula na kumtazama Rose usoni. Naomba leo tuelekee Njombe, mwenzio nimeshakuzoea, alisema Rose akinyosha mkono wake na kumshika Edgar kwenye bega na kufanya kama anampoza fulani hivi kwa kuchezesha kiganja cha mkono wake. Hapo Edgar alitulia na kumtazama Rose ambaye alikwepesha macho yake na kuinamia sahani yake akiendelea kula. Edgar alijaribu kutafakari kweli binti huyu alikuwa anaongea kwa kumaanisha au alikuwa anatania, lakini kiukweli Rose hakuwa na dalili hata moja ya utani. Kwani tusiende kulala Songea? Aliuliza Edgar akiwa ameacha kula na kumtazama Rose. Kwa nini bwana? Nataka tulale Njombe. Au unaweka dem chako likamisi? Aliongea Rose kwa sauti ya kudeka huku nusu ya sauti yake ikipitia puani. Hapana Rose, sio hivyo, ila nakufikiria wewe. Nimeona unaongea kwenye simu unasema kwamba utaripoti kesho. Edgar alimwambia Rose ambaye muda wote alikuwa anamtathmini kuwa kama sio mtoto wa tajiri mmoja pale Songea, basi atakuwa ni mfanyabiashara au mfanyakazi anayelipwa vizuri. Hiyo haina shida, wewe niambie tu kama tutalala au hutaki. Rose alikuwa anaongea kwa kulalamika akiwa amemkazia macho yaliyoanza kukata tamaa Edgar ambaye alikuwa anaonekana kuwaza kidogo. Kwani unalala gani Edgar bwana? Tulale Njombe, kama gharama nitalipa mwenyewe. Aliongea tena Rose baada ya kumwona Edgar akiwaza juu ya ombi lake. Kiukweli Edgar alitafakari mambo matatu. La kwanza ni kuhusu penzi la ghafla la binti huyo mrembo, tena kijana kama yeye, halafu mwenye muonekano wa maisha bora na mwenye kiu ya mapenzi, na mwisho wake ni nini? Pia alitafakari sana kuchelewa kwake kufika Songea kungewapa wakati mgumu wazazi wake, maana hakuwa na mawasiliano yoyote. Pia kufika kwake Songea angeweza kuwasiliana na Susan, maana wazazi wake walikuwa na namba ya Susan, na pia hata rafiki yake Susan aliyepo Songea ni Serena, pia angeweza kumpatia namba ya mama mwenye nyumba wake na kuwasiliana naye. Sasa hii kulala njiani ingemweka pabaya sana endapo Susan ataamua kuulizia Songea kwa wazazi wake na kuambiwa kwamba hayupo. Edgar aliwazayo akiamini kuwa Susan bado hajajua kuwa yeye yupo wapi. Lakini leo tukilala Njombe, kesho mapema sana Songea, aliwaza Edgar huku akiacha tabasamu pana usoni mwake na kumfanya Rose naye atabasamu huku akiona kiaibu cha kike. Unanicheka bwana, mimi sitaki, aliongea Rose akimtikisa bega Edgar. Hapana, sikucheke, nilikuwa na kushangaa tunavyolalamika. Unadhani mwanaume anaweza kukatalia mwanamke mrembo kama wewe? Rose aliposikia hivyo akaachia tabasamu kamili. Kwa hiyo tumekubaliana? Aliuliza kwa shauku Rose. Pigia mstari tena, tuwai mapema tukafaidi baridi, alisema Edgar huku Rose akionyesha kuchangamka. Alichukua simu yake kwenye mkoba wake na kuanza kuandika ujumbe.
Yaani sijui kama nitaweza kuingia Songea leo, maana gari limezima ghafla hapa Iringa wakati nakula, na ndio natafuta mafundi hapa. Alituma SMS hiyo na kuirudisha simu kwenye mkoba wake. Waliendelea kula mpaka walipotosheka, kisha safari ikaendelea kuitafuta Mafinga. Sofia na mama yake walirudi ndani na kumsimulia mzee Mashaka jinsi maongezi yao na Susan ilivyokuwa, wakimueleza jinsi alivyopania kulifikisha lile swala polisi akitegemea ushahidi wa mtu aliyemuona akimteka Edgar na kamera za benki. Na hapo mzee Mashaka ambaye alikuwa hawezi kuongea akaandika kwenye karatasi maneno marefu hivi, kisha akamkabidhi mke wake. Mama Sofia akaisoma ile karatasi iliyomwelekeza kuwa apekue kwenye suruali yake aliyokuwa ameivaa jana usiku, achukue simu yake na pia kuna notebook kwenye mfuko wa shati akiviona mlete. Lakini Mama Sofia akamwambia vile vitu vipo kwenye meza iliyopo pembeni yake, maana vilitolewa jana wakati walipokuwa na mtibu, na simu ilizima baada ya Mama Sofia kufika hospitali. Na hapo mzee Mashaka akamuonesha ishara ya kuomba simu na notebook. Wakati huo Susan alikuwa anaingia nyumbani huku simu ya Edgar ameshaizima kabisa na hakutaka mawasiliano na kina Sofia na mama yake, maana alijua fika Edgar hata kama ni mzima hakuwa na mawasiliano kabisa. Japo alitamani sana asikie neno hata moja kutoka mpangaji wake huyu wa zamani ili ajue kama bado anampenda au la. Maana alijua wazi kuwa lazima mzee Mashaka ameshaambiwa juu ya uhusiano wake na Edgar, na ndio maana alimteka kwa nia kumdhuru mpenzi wake huyo. Sasa wasiwasi wake ni kuwa kama Edgar amenusurika, je, atakubali kuendelea kuwa naye kimapenzi? Na kweli ni kwamba hakuna kipindi alichokuwa anamhitaji Edgar kama hiki, ukiachilia kuimisi Dudu, lakini pia alitamani kumweleza kuwa ana ujauzito wake. Na Susan aliingia ndani kwake na kuangalia mle ndani, akaona nguo zote za Edgar zipo vile vile, ikimaanisha Edgar hakuingia kuchukua chochote mle ndani. Akiwa kwenye mawazo mengi na mkosefu wa hamu ya kula, Susan alijilaza kitandani na kupitiwa na usingizi mzito sana. Huko nako Songea, mzee Haule yani baba Edgar alishangaa kuona mwanae kutoka jana hakuwa amempigia simu, na hata mkwe wake ambaye bado hajawahi kumuona hata mara moja, naye pia haikuwa kawaida yake kutokupiga simu japo mara moja kwa siku ili kumjulia hali yeye na mama yao. Akaona isiwe shida, akachukua simu yake na kupiga kwa lengo la kumsalimia na pia kumjulisha uwepo wa shemeji yake Bwana Kazore pale nyumbani. Lakini simu ya Edgar haikuita, ilikuwa haipatikani. Akajaribu simu ya mkwe wake nayo hivyo hivyo. Mzee Haule akaamua kuachana na mawasiliano muda ule na kupanga kuwatafuta tena baadaye, japo ule ndio ulikuwa mwafaka wa yeye kuongea na mwanae ili amsimulie ubuyu uliokuwa umetokea kwa dada yake na shemeji yake. Bwana Kazole alikuwa ameenda mjini na mke wake aliyekuwa amejifunga kilemba kichwani kuficha jeraha lilokuwa limebandikwa bandage. Lengo la safari hiyo ni kwenda kufanya manunuzi ya nguo ambazo zingewasaidia, maana hawakuwa na nguo baada ya kuibiwa, kama anavyosema Bwana Kazole, huku akificha kuwa alikamatwa ugoni feki. Yaani jitahidi uongee na baba, na imani atatusaidia. Anaonekana na fedha nyingi sana. Ona alivyokusanya mazao, ona duka lake lilivyokuwa kubwa. Au tuongee na Edgar ndio itakuwa vizuri. Aliongea Bwana Kazole akionesha ana nia dhati kabisa ya kukomba fedha kwa baba mkwe wake, ambaye licha ya kumkaba usiku pia hakuwa na mjari kabisa mzee huyu, ambaye mara nyingi sana wamechukua chakula kwa mzee Haule. Ambaye mara nyingi sana wamechukua chakula kwa mzee Haule na hawakuwahi kuchangia hata shilingi kwenye kilimo cha jembe la mkono la mzee huyu. Hilo la kuongea na Edgar ndio gumu sana, maana alishindwa kumalizia mke wa Bwana Kazole, na kiukweli dada yake mkubwa na Edgar kila alipokumbuka jinsi alivyokuwa anamsemea mbovu mdogo wake huyo, alikosa nguvu kabisa. Labda wewe uliwahi kumtumia hela, aliongea mke wa Bwana Kazole akijua kabisa mume wake alidanganya. Ni kweli Bwana Kazole nafsi ilimsuta, akajichekesha kinafiki bila kujibu, na safari yao ilifanikiwa wakiwa wamenunua nguo na viatu. Pia wakapitia shule ya Mfaranyaki ambapo Bwana Kazole alikuwa anafundisha, japo mauzuri yake hayakuwa mazuri, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo akijitahidi kumfichia madhambi Bwana Kazole. Hapo shuleni Bwana Kazole alisimulia mkasa uliompata huku akificha baadhi ya mambo na kusema kuwa alivamiwa na wezi na sio fumanizi feki. Basi mwalimu mkuu akampatia mapumziko ya wiki 2 ili aweze kutatua matatizo yake, na hapo safari ya nyumbani kwa mzee ule ilianza, huku njia nzima Bwana Kazole akiwaza namna ya kufanikiwa kujipatia fedha kwa mzee Haule. Ilikuwa ni saa 1 usiku ndo muda ambao Susan alishtuka kutoka usingizini.
Ni tangia alale mchana muda aliotoka Tumbi kuongea na wakina Mama Sofia, akiwa ametawaliwa na unyonge, Susan aliinuka kutoka kitandani na kuelekea sebuleni ambako hakukaa sana, maana aliiona ile sebule ni kubwa sana. Edi baba, utakuwa wapi? Alijisemea Susan kwa sauti ya chini huku akielekea jikoni akisimama kwenye sinki la kuoshea vyombo. Akatazama nje kupitia dirishani na ghafla Susan aliachia tabasamu la matumaini huku akitoka mbio kufuata mlango wa kutokea mle jikoni kisha mlango wa kutokea nje. Ilikuwa ni baada ya kuona taa inawaka chumbani kwa Edgar. Chumba kile alichokuwa amempangisha, na alipofika mlango wa chumba kile akaufungua nao ukafunga kuashiria kuwa upo wazi. Susan akiwa na imani kuwa Edgar yupo mle chumbani aliingia ndani ya chumba kile kwa spidi na vurugu, lakini alichokitegemea hakikuwepo. Zaidi, Susan alikuta kuna karatasi yenye maandishi kitandani, akaisogelea taratibu na kuiokota huku mapigo ya moyo yakimwendea kasi sana. Susan alianza kusoma kilichoandikwa huku hofu ikiwa imemtawala, lakini kadri alivyokuwa akisoma ndipo uso wake ulipoanza kubadilika na kuwa wenye furaha. Susan mpenzi, na imani utaona ujumbe mara tutakapoingia chumbani, na ndio maana niliacha taa ikiwa inawaka. Usiwe na wasiwasi na mimi, kwani mimi ni mzima kabisa na najua utakuwa umesikia kilichomtokea mzee Mashaka. Susan alisoma ule ujumbe kwa umakini sana, akielewa kuwa mzee Mashaka alimteka Edgar kwa lengo la kwenda kumpoteza maisha, lakini Edgar alifanikiwa kuwatoroka, na pia ule ujumbe wa Edgar ulimsisitiza sana Susan kuendelea kufanya mipango ya kuhama Dar, akiamini haikuwa sehemu salama kwao. Hivi sasa unaposoma ujumbe huu, na imani kwamba nitakuwa nimeshapata gari, kwani naelekea kudandia magari ya mizigo yaendayo Songea. Nikifika nitakujulisha. Nakupenda sana Susan. Ujumbe uliishia hapo, na wakati Susan anamalizia kusoma ujumbe huo, akasikia sauti ya mwanamke kwa mbali ikibisha hodi. Akatoka haraka haraka kufuata mlango wa nyumba kubwa anayokaa yeye. Kweli mbele ya mlango alikuwepo Joyce. Oh, Joyce, karibu ndani. Karibu sana. Umenikumbuka leo? Aliongea Susan huku akiingia ndani akifuatiwa na Joyce ambaye alimtambua kama mwanafunzi mwenzie na Edgar, na sekunde chache walikuwa wamekaa kwenye makochi. Niambie Joyce, utakunywa nini? Aliuliza Susan huku akimtazama Joyce ambaye alionekana kukosa amani. Hapana da Suzy, mimi nimekuja kumuona mara moja Edgar na shida naye, alisema Joyce akionyesha hali fulani hivi ya uoga na unyonge. Oh jamani, Edgar ameondoka kutoka jana mchana kuelekea Songea. Kwani vipi, kuna tatizo? Aliongea Susan akimtazama Joyce ambaye alionyesha kuzidi kubadilika sura yake na kukaribia kuangua kilio kabisa. Sijui nitafanya nini maskini mimi, alilalamika Joyce mara pale. Je, Joyce analalamika kitu gani? Mimi naweza nikahisi kwamba na yeye tayari ana ujauzito wa Edgar. Hii itakuwa noma. Yaani jamaa anakuwa na watoto wanne kwa wakati mmoja. Yaani ndani ya miezi 9 anakuwa na watoto wanne. Na sijui kama atamwacha salama Rose kule njiani. Unaweza kukuta naye akamtundika. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja kijana huyu akawa na watoto watano. I say, hii noma kweli kweli. Mimi Director Owen, mtunzi ni Edgar Mbogo. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6, Mama Mwenye Nyumba. Karibu sana katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu inakwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Joyce alikuwa ameingia nyumbani kwa Suzy kwenda kumuulizia Edgar, na ilikuwa ni mara baada ya Susan kujua kuwa Edgar ameshasafiri kuelekea Songea, ni baada ya kuisoma ile karatasi aliyokuwa ameiacha Edgar ndani ya chumba chake. Lakini ilionekana Joyce akilalamika sana kwamba atafanya nini sasa maskini yeye. Hatukujua alikuwa analalamika kwa ajili ya kitu gani. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu hii hapa ya 6, nitakujuza yaliyoendelea. Nikukumbushe mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na simulizi unaipata kwa uzuri kabisa, yote bure kabisa ndani ya S Mix App. Twende pamoja tukiwa katika sehemu hii hapa ya 6, Mama Mwenye Nyumba, msimu wa pili. Aliongea Joyce na kumfanya Susan azidi kushangaa. Kuna tatizo Joyce au ulikuwa unamdai? Aliuliza Susan kwa sauti ya upole na ya kubembeleza, na hapo Joyce akazungusha akili. Maana tatizo lake ni kuwa juzi asubuhi alijisikia tofauti kidogo na akaenda kwenye dispensary ya jirani na chuo akapima malaria pamoja na UTI.
Lakini vipimo vikasoma tofauti na ndipo alipompima ujauzito. Ni kweli Joyce alikuwa na ujauzito na ndipo alipoanza kumtafuta Edgar ili amweleze swala lile, lakini tatizo lake likawa moja, atampataje? Maana chuo alishamaliza na simu ya Joyce ilikuwa mbovu. Sasa jana alibahatika kumwona Edgar akiendesha gari la Susan ambaye ni mpenzi wake, na Joyce alikuwa anafahamu swala hilo, na ndio maana alishindwa kumfuata nyumbani na kumweleza. Lakini pia hata alipomwona hakuweza kuongea naye, maana Edgar alikuwa na haraka zake, akimwahidi kwamba atamtafuta baadaye, lakini mpaka giza linaingia hakumwona. Akajipa moyo konde akipanga kutumia akili kumfikishia ujumbe Edgar pindi atakapomkuta yupo na Susan. Akaamua kwenda nyumbani kwao, lakini hakumkuta mtu licha ya kurudi mara mbili, lakini ilikuwa vile vile. Siku ya pili Joyce akakata tamaa na alikuja asubuhi na mapema, lakini hakukuta mtu, na hata mchana pia na jioni akabahatisha kumkuta Susan. Simdai chochote, ila nina tatizo nahitaji msaada wake, aliongea Joyce kwa kusitasita, kama kuna jambo zito alishindwa kulieleza. Hali hiyo ilimtisha sana Susan. Ni jambo ambalo lazima tatuliwe na mwanaume au hata mimi naweza kulitatua? Aliuliza Susan akionyesha nia ya dhati ya kutaka kumsaidia Joyce. Hapo Joyce akaanza kueleza shida yake, lakini alificha ukweli halisi. Alieleza kuwa yeye amepewa ujauzito na rafiki yake na Edgar ambaye alikuwa anasoma naye darasa moja na Edgar, na huyo mtu aliyempa ujauzito ameondoka kabla ya kujua kwamba ana ujauzito, na tatizo ni kwamba huyo mtu hakujui kwao na yeye simu yake imeharibika. Yaani hapa sina hata shilingi, yaani ningeitoa, alimalizia Joyce kusimulia. Pole sana, alisema Susan na kutulia sekunde kadhaa, na hapo Susan akakumbuka kitu tena. Tena nimekumbuka, ngoja nikachukue simu ya Edgar tuitafute namba yake. Hapo Joyce akajua kumbuka inahusika. Unadhani ana simu? Ameibiwa kabla hajaondoka, alisema Joyce haraka haraka akimwahi Susan aliyekuwa anainuka kuelekea chumbani. Hapo Susan akaanza kuona mapicha picha na kuhisi kuwa huenda anadanganywa. Akawaza mawili matatu na kupata picha fulani. Kwanza kabisa alikumbuka jinsi huyo binti alivyokuwa anamshobokea Edgar kila mara alipokuwa anawakuta. Pia akafahamu kuwa Edgar hakuwa na rafiki wa kiume zaidi ya rafiki wa kike, tena ni huyu Joyce peke yake. Sikia Joyce, huna haja ya kuitoa hiyo mimba. Cha kufanya mimi nitakusaidia kuilea na kulea mtoto mpaka utakapomaliza chuo. Ikiwezekana utakapopata kazi na kumpata baba wa mtoto. Pia nitamwambia Edgar mtafute huyo kijana, alisema Susan kwa sauti ya utulivu kabisa, akihisi kuwa Edgar alishavuruga mpaka kwa Joyce. Utakaa muda wote utakaohitaji kukaa na nitakutumia fedha za matumizi mara kwa mara. Ukiwa na tatizo niambie mimi, huna haja ya kuwasiliana na Edgar, aliongea Susan akiwa katika hali ya kawaida tu, na hata Joyce hakuhisi kitu zaidi ya moyo wake kupata faraja. Susan alimpatia Joyce namba zake za simu, akampatia fedha 100,000 akimwagiza kesho akanunue simu. Pia alienda kumuonesha kile chumba kilichokuwa cha Edgar kwamba muda wote anaweza kuhamia. Na baada ya kufanya hivyo, Joyce aliondoka akimwacha Susan amesimama akimwangalia. Selina, aliwaza Susan akimkumbuka rafiki yake Selina ambaye yupo Songea anakuelekea Edgar. Susan alikimbilia ndani na kuingia chumbani kwake, kisha akatoa simu yake kwenye mkoba na akaiwasha. Nikizubaa nitakuta ameshamuoa kabisa, aliongea Susan akiwa na wasiwasi asije kujirudia aliyotokea da kwa rafiki yake Sofia. Edgar na Rose midai walikuwa wanatembea kwa miguu kwenye viunga vya stendi ya Njombe mjini, wakiwa wamevalia majaketi makubwa na kofia za sweta yani mizura. Walizunguka huku na huku wakiangalia mji ule ambao wao ni mgeni, kwa sababu siku zote walikuwa wanapita njiani tu. Ni masaa matatu kutoka walipoingia Njombe na kufikia kwenye hoteli ya Serena, ambapo ndani ya masaa matatu walishafanya yao, maana ile kufika tu walipaki gari lao sehemu salama maegesho ya hoteli hiyo na kuingia kwenye chumba walichoonyeshwa. Na walipoingia tu ndani, Rose alianza kuvua nguo haraka haraka, utazani zina upupu. Yaani ile Edgar anamaliza kufunga mlango tu anakuta Rose akimalizia kuvua suruali yake ya jinsi, kisha ikafuatia bikini. Alipomaliza akamsogelea Edgar ambaye alikuwa amesimama akiusanifu mwili mzuri wa binti huyo aliyekuwa amekutana naye safarini. Rose akaanza kufungua mkanda wa suruali na kufuatia zipu, na sekunde chache tayari suruali na boksa ya Edgar ilikuwa magotini. Dudu ilikuwa imesimama tayari kwa kazi, na Rose akaikamata na kuichezea kidogo huku anamtazama usoni Edgar. Nikikuumiza uniambie, alisema Rose kama kawaida yake, huku anasogeza dudu mdomoni mwake na kuramba kichwa ya dudu kama anajaribu, kisha akaanza kuzungusha ulimi wake akiutembeza kwenye kichwa dudu ya Edgar, wakati mwingine akiupeleka ulimi wake mpaka kwenye shingo ya dudu, na muda wote alikuwa akimtazama Edgar usoni, akamshuhudia akifumba macho, ishara ya kusikilizia utamu.
Rosie akazamisha kichwa chote cha Dudu mdomoni na kuanza kukimung'unya kama analamba pipi kijiti. Zoezi hilo lilidumu kwa dakika 5 hivi, huku wakati mwingine akizamisha Dudu mdomoni mwake na kuitoa. Vipi baby, una enjoy? Aliuliza Rosie na Edgar akajibu, yes. Rosie akaidumbukiza na mdomoni na kuendelea kunyonya. Na baadaye kidogo Rosie akasimama na kuenda kujilaza kitandani akatanua miguu. Hapo Edgar naye akamsogelea na kuzama mgodini kutafuta dhahabu kwa ulimi. Kwa hakika shughuli iliendelea kwa dakika 45 ndipo alipomaliza mchezo wao, huku wote wakiwa wamelizika na matokeo. Na ndipo alipooga na kujiandaa, kisha wakatoka kuelekea mtaani kuutazama mji wa Njombe. Walizunguka mitaa ya stendi ya Njombe wakitembea huku wameshikana mikono, kiasi kwamba kila aliyewaona alitambua kwamba ni wapenzi tena walioshibana. Kuna kipindi simu ya Rosie iliita, akaitoa kwenye mfuko wake wa jacket na kuitazama mpigaji, kisha akaipokea. Hapo Edgar hakusikia maongezi ya upande wa pili, ila alisikia kwa Rosie ambaye alikuwa naye karibu kabisa. Poa kabisa. Nipo Njombe. Yaani acha tu, kuna baridi. Nadhani kesho mapema sana nitakuwa nimefika. Ndio nipo mtaani, kuna vitu nimekuja kucheki hapa. Poa. Ila simu yangu inakaribia kukata chaji. Nitaizima kidogo ili nichaji. Maongezi yakaisha na simu ikakatwa. Hukunako Susan alipiga simu kwa Serena. Niambie best za Songea. Aliongea Susan mara tu baada ya Serena kupokea simu. Huku poa kabisa, ila best wewe mtu mbaya sana. Kumbe unahamia huku hata hujanijulisha? Alalamika Serena, na Susan akashangaa kwa Serena kujua juu ya uhamisho wake, maana inapotokea mfanyakazi kuhamia kwenye tawi fulani lazima taarifa zake zitumwe mapema kule anakohamia. Ah, best, si ndio maana nimekupigia, alisema Susan, kisha wakaanza maongezi. Susan alitumia akili nyingi sana kumpanga Serena asikutane na Edgar. Alimueleza kuwa siku hizi mbili asiende kwa kina Edgar mpaka ye atakapofika Songea, kwani kuna jambo anahitaji kulifanya kabla hajampeleka huko. Selina ambaye alikuwa anasikia kuwa Susan anahamia Songea alifurahia sana alipothibitishwa na Susan mwenyewe. Pia akakubaliana na Susan kuhusu swala la kutokwenda kwa kina Edgar mpaka yeye atakapofika Songea. Hapo afadhali, ila sasa lazima kesho nikamilishe utaratibu wa uhamisho. Lakini alafu kesho kutwa niondoke na ndege na kutangulia alafu kesho kutwa niondoke na ndege. Mizigo itaondoka kesho hiyo hiyo, aliwaza Susan baada ya kumaliza kuongea na Selina. Na wakati huo akaona kibasha kwenye kioo cha simu yake kilichoashiria kuwa kuna ujumbe kwenye simu yake, tena ilionyesha kuna SMS mbili. Akafungua zile SMS. Ya kwanza ilikuwa inatoka kwa mzee Mashaka. Susan, tumetoka mbali sana. Kumbuka yote niliyokutendea kwa wema kabisa. Na mimi naomba unisaidie, usiende polisi. Na hakika Edgar ni mzima, ni mzima kabisa. Nimekutumia hizo milioni 30 zikusaidie. Mengine tutaongea tukikutana. Baada ya kumaliza kuisoma SMS ya kwanza, Susan akaifungua ile ya pili. Ilikuwa ni SMS ya huduma za benki ikionyesha kuwa amepokea shilingi milioni 30 kutoka kwenye akaunti hiyo, ikionyesha namba, na hapo hakumaliza kuisoma ile SMS. Yes, mambo yanazidi kuwa mazuri. Lakini mzee Mashaka, siwezi kuendelea kudanganya. Nimeshampata wangu, wewe tulia na mke wako, alisema kwa kunong'ona Susan, huku tabasamu limechanua usoni mwake. Akaachana na zile SMS na kutafuta namba ya baba Edgar, kisha akapiga. Ilikuwa imeshatimia saa 2:30 za usiku. Mida hiyo nyumbani kwa Mzee Aule ilikuwa ni mida ya chakula cha usiku. Mzee Aule akiwa na mke wake, mwanae, yani mke wa Bwana Kazole pamoja na Kazole mwenyewe, walikuwa wamezunguka meza kubwa, huku kila mmoja akiwa na sahani yake akiendelea kupata chakula kizuri cha maana, tofauti na walivyozoea Bwana Kazole na mke wake. Waliendelea kula huku macho yao yakiwa kwenye TV wakitazama taarifa ya habari. Mara simu ya Mzee Aule ikaanza kuita, akaichukua na kuitazama. Oh, wameshawasha simu, alisema Mzee Aule na kupokea. Aro mkwe, habari za huko? Aliongea Mzee Aule kwa uchangamfu, maana alihangaika sana mchana kuwatafuta bila mafanikio. Na baada ya kusalimiana, Susan akamweleza Mzee Aule juu ya ujio wa Edgar huko Songea, akieleza kuwa Edgar amesahau simu yake wakati anaondoka. Pia Susan alimwambia Mzee Aule kuwa na yeye muda wote anaanza safari ya kuja Songea. Jamani, Edgar yupo njiani na anaweza kuingia leo usiku au kesho, alisema Mzee Aule akionyesha kuwa na furaha baada ya kumaliza kuongea na Susan mkwe wake. We baba Edi, usiniambie, aliongea baba Edgar akiachia vigelegele. Anakuja na mke wake? Aliuliza mama Edgar. Hapana, ila mkwe naye muda wote atakuja huko, aliongea Mzee Haule, kisha Bwana Kazole akadakia. Afadhali, maana nitaka nimpigie simu nisaidie fedha, aliongea Bwana Kazole bila hata chembe ya aibu. Wote wakamshangaa Bwana Kazole.
Baada ya kumaliza mizunguko yao, Rose na Edgar walirudi hotelini na kuingia sehemu ya kupata chakula. Walikula taratibu kwa wakiongea hili na lile, wakifanyiana michezo ya kimapenzi. Na walipomaliza wakaingia kwenye chumba walichofikia. Cha kwanza kabisa walitoa ile chupa mvinyo walioinunua jana Ruambuyuni kutoka kwenye mkoba wa Rose, wakaanza kuinywa taratibu huku wakifanyiana michezo ya kimahaba. Hadi mwisho walipojikuta wakianza kufanya kale kamchezo ambako kamemfanya Rose amshawishi Edgar walale Njombe, ambapo walijikuta wakitumia masaa matatu wakirudi mara kadhaa kwenye ulingo kiasi kwamba wakaanza kuhisi viungo vikiwa vinawaka moto. Na ndipo saa 8 za usiku walipoamua kulala. Siku ya pili Susan aliamka mapema, alijiandaa na kwenda Mbezi kazini kwake. Huko alitumia masaa mawili kukamilisha taratibu za uhamisho wake, kisha akachukua barua na fomu za uhamisho, pia akapewa fedha za safari pamoja na mizigo. Kisha akaga na kuondoka zake akielekea airport. Mpaka saa 4 alikuwa ameshafika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere Terminal 2. Akakata tiketi kwenye kampuni moja ya ndege binafsi ambapo alitakiwa kesho saa 6 mchana aanze safari ya kuelekea Songea. Na baada ya hapo Susan akaelekea Buguruni kwenye kampuni moja ya usafirishaji. Alitumia lisali moja na kufanya makubaliano ya kusafirisha gari lake aina ya Toyota RAV4 pamoja na mizigo yake yote ndani ya nyumba yake. Na baada ya kumaliza maongezi hayo alilipa kiasi alichotakiwa, kisha akaongozana na gari moja kubwa truck long vehicle aina ya Volvo, wakaelekea Kibamba kwenda kupakiza mzigo wa kwenda Songea. Ilikuwa ni saa 7:30 ndipo Susan aliposikia simu yake ikiita, na alipotazama mpigaji alikuwa ni baba mkwe, yani baba yake na Edgar. Mapigo ya moyo ya Susan yalienda mbio kidogo, akaitazama ile simu mara mbili mbili, akashindwa kupokea, maana alijua ile simu ingemletea taarifa nzuri kuwasili kwa Edgar Songea, au ingemvunja moyo kama angeambiwa kuwa Edgar hajafika Songea. Hapo Susan akaipuuzia mpaka alipofika nyumbani. Kwanza kabisa alisimamisha gari lake nje kabisa ya fensi, akapiga ile namba ya baba mkwe wake. Shikamoo baba, alisalimia Susan baada ya simu kupokelewa. Marhaba mama mwenye nyumba, hujambo? Ilikuwa ni sauti ya Edgar. Hapo Susan akapiga kelele kwa furaha. Wow, umeshafika salama. Nashukuru sana mume wangu. Mimi kesho nakuja huko huko, alisema Susan, kisha akamwambia Edgar kuwa wataongea baadaye, ngoja kwanza amalize kupakia mizigo kwenye gari. Susan akashuka kwenye gari na kuongozana na watu waliokuja na gari la mizigo, wakaingia ndani na kuonesha mizigo inayotakiwa kusafiri. Kazi ikaanza mara moja. Wakati huo akawaita wapangaji wake na kuaga kuwa anasafiri kikazi. Zaidi ya hapo akawasisitiza kuwa waaminifu na utunzaji wa nyumba na ulipaji wa kodi wa vyumba. Na bahati nzuri Joyce naye akahamia siku ile ile. Mizigo iliendelea kupakiwa kwenye gari pamoja na gari la Susan nalo likapakizwa kwenye Volvo truck. Ni kweli Edgar alikuwa ameshafika Songea saa 6 za mchana, wakiwa wameondoka Njombe saa 1 za asubuhi. Njiani walifanyia na michezo ya kimahaba, lakini Rose alionekana kuwa mnyonge kidogo, maana alitamani kuendelea kukaa na Edgar kwa siku nyingine zaidi. Licha ya Edgar kuendesha gari taratibu, lakini Rose aliona kama linatembea kwa spidi sana kuwahi Songea. Kikweli aliona kama ndio mwisho kwa pamoja na Edgar. Hivi baby, toka tumeanza safari sija kuona ukishika simu hata mara moja, aliuliza Rose huku akitoa simu yake kwenye mkoba na kuiwasha, maana tokea alipoizima jana. Da, simu yangu imeibiwa juzi wakati najiandaa kuondoka pale chuo, na hapa nimepanga nikifika Songea ninunue nyingine, alisema Edgar wakikatiza Mlila Yoyo ni kilomita chache kutoka mjini Songea, huku simu ya Rose ikiingia SMS mfululizo. Kwa nini kuniambia mapema? Tungetafuta simu hata pale Njombe, aliongea Rose akisoma ujumbe kwenye simu yake, kisha akajibu ujumbe mmoja wapo. Usijali, nikifika Songea nitanunua, alijibu Edgar huku safari ikiendelea na kuzidi kukaribia mji wa Songea. Nisijali, sasa nitapataje namba yako? Aliongea Rose huku akiwa anamtazama Edgar kwa macho yaliyokata tamaa, lakini akashangaa kumwona Edgar na tabasamu. Mbona rahisi tu, wewe niandikie namba yako sehemu, alafu mimi nikifika mjini nikinunua simu basi nitakutafuta, alafu wa kwanza kumpigia ni wewe. Maneno hayo yalimfanya Rose atabasamu huku anatoa notebook na peni kwenye mkoba wake. Edgar akaitazama ile notebook, ilimfanya atambue kuwa Rose ni mtu wa namna gani, maana ilikuwa ni nyeusi yenye picha ya ngao ya taifa ya uhuru. Kama sio mfanyakazi wa serikali, basi wazazi wake ni wafanyakazi wa serikali, aliwaza Edgar huku Rose akiandika namba ya simu kwenye notebook, kisha akaachana na kile kipande cha karatasi na kumwekea Edgar kwenye mfuko wa suruali yake. Yaani usisahau kunipigia bebe, nitakumisi sana, Aliongea Rose akiwa anachukua simu yake na kutazama ujumbe mpya ulioingia muda huo. Usijali Rose, yani ukitaka hata leo tunaweza kulala pamoja, aliongea Edgar wakati anapandisha mpando wa kuingia Msalama. Rose akashtuka baada ya kusoma ujumbe kwenye simu yake. Samahani Edgar, tafuta sehemu nzuri usimamishe gari. Kuna watu wanasubiri hapo mbele na niliwaambia kwamba niko peke yangu, alisema Rose huku akiandika ujumbe na kutuma. Hivi Rose, hujaniambia unafanya kazi wapi? Aliuliza Edgar huku akipunguza mwendo na kusogeza gari pembeni ya barabara sehemu yenye maduka. Hapo Rose akatabasamu kidogo. Nitakwambia tukutane tena kesho, maana leo itakuwa ni ngumu kukutana, alisema Rose akifungua mkanda wa siti na kujisogeza kwa Edgar na kumpa ulimi pasipo kujali kama kuna watu watawaona. Wakapeana ulimi na kunyonyana mate kwa sekunde kadhaa. Nitakumisi sana baby, na kuomba usahau kunitafuta mpenzi wangu. Alafu uwe unatuma SMS, maana nikiwa ofisini simu huwaga naitoa sauti, alisisitiza Rose akifungua mkoba wake na kutoa pochi, kisha akafungua na kutoa noti tatu za 10,000 10,000. Kodi taxi, na pole sana kwa usumbufu baby, aliongea Rose akimpatia Edgar zile fedha. Hapana Rose, usijali, hela ya taxi ninayo, alijibu Edgar akichukua begi lake la mgongoni na kufungua mlango na kutaka kushuka, lakini Rose akamshika mkono. Kwa nini nakataa hela yangu? Basi ongeza kwenye simu. Hapo Edgar akapokea, japo alikuwa ana zaidi ya milioni 50 kwenye begi. Okay, asante sana baby. Nitakucheki nikishanunua simu, alisema Edgar huku akishuka kutoka kwenye gari la Rose, huku Rose akimsisitiza kumtafuta kwa kupitia ujumbe wa maandishi. Edgar alisimama pembeni akamwona Rose akiingia upande wa dereva na kuondoa gari, huku akimpingia mkono kumuonesha ishara ya kumtafuta kwa simu. Hapo Edgar alitabasamu akionyesha ishara ya kidole gumba kuwa poa, na hatimaye gari la Susan likapotelea mbele. Japo ni mrembo huyu dada, lakini hapana, wacha niwasiliane na Susan mpenzi wangu. Sijui kama atachukua uhamisho tena, aliwaza Edgar akimsogelea mwendesha pikipiki mmoja kati ya wengi waliokuwepo pale Msalama. Mama Sofia na mwanae Sofia walikuwa wamekaa nje ya hoteli wakipumzika kwenye viunga vya hoteli teule ya Tumbi. Mpaka hapo sitakuwa ameshampata Edgar, maana anaona yupo kimya kabisa, alisema Sofia akimwambia mama yake. Nadhani itakuwa hivyo, au labda baba yako ameshamtumia SMS ya kumtuliza, alijibu mama Sofia. Lakini yule mtoto sikutegemea kabisa, yaani uzuri wake wote ule anatembea na mzee kama huyo, aliongea mama Sofia. Yaani mwenyewe nimechoka. Sofia alisita kuongea akamtazama binti wa jana akiwa na Subira wanapita mbele yao. Za toka jana dada, alisalimia Subira baada ya kumkumbuka Sofia. Safi tu, vipi hali ya mgonjwa? Aliitikia Sofia. Yule binti yani Subira akajibu, anaendelea vizuri. Shikamoo mama. Subira alimsalimia mama Sofia kabla hawajaendelea na safari yao. Mama, unakumbuka nilikwambia kwamba nilimkuta Suzani akimfumania baba? Aliuliza Sofia. Ndiyo, si ulisema furudozi alafu ukampasua yule dada? Alisema mama Sofia, na hapo akamueleza kwa yule dada aliyefungwa bandage kichwani ndiye aliyempasua kwa chupa. Kweli mzee ameishiwa. Asa kuna mwanamke gani pale kuchepuka naye? Si bora hata Suzi jamani na yale makalio yake yale, alalamika mama Sofia. Na wewe kilichokufanya utembee na bwana wangu ni nini? Alijisemea kimoyo moyo Sofia. Tuyaache hayo, tupange namna ya kumpata Edgar, alisema Sofia akimtaka mama yake aache kulalamika. Toka jana usiku bwana Kazole alijawa na furaha sana juu ya ujio wa Edgar. Sio kwamba anampenda sana Edgar au ana imani kwamba akimwomba fedha atampatia. Hapana, bwana Kazole alijua fika kuwa Edgar asingemsaidia sababu ya mambo aliyomfanyia na mke wake. Lakini alijawa na furaha kwa sababu alijua kuwa Edgar lazima atakuwa amekuja na fedha ya kutosha. Hivyo akili kichwani lazima aondoke na kiasi cha fedha cha Edgar kwa njia yote ile. Aliwaza na kuwazua bwana Kazole huku akipanga mipango yake akiamini lazima afanikiwe tena kabla hata wiki jana hajapoa. Edgar alikuwa juu ya pikipiki aliyoikodi akielekea mjini, na njiani alitazama mandhari ya mji wa Songea ambao aliuacha miezi mitatu iliyopita. Kilichomfurahisha Edgar ni wanawake, maana aliona wanawake wengi waliokuwa wamevalia mavazi mazuri na kujazia vyema mahipsi na makalio yao. Hapo Edgar akaanza kuthaminisha maumbo ya wanawake hao na umbo la mpenzi wake Suzi, lakini hakuweza kuona wa kufanana naye. Wakati wanapita sehemu moja mtaa bomba mbili, mara akamsikia mwendesha pikipiki akimsifia mwanamke. Da, yule demu anafiga bomba, alafu wa ukweli kishenzi yani. Du, kuna watu wanafaidi. Edgar naye kusikia vile aligeuka na kutazama alikokuwa anatazama mwendesha bodaboda, akamwona huyo mwanamke anayesifiwa na mwendesha bodaboda kweli alikuwa ni mzuri, tena mzuri wa umbo na sura. Rosie, alinong'ona Edgar kwa kimtazama Rosie ambaye alikuwa amesimamisha gari lake pembeni ya barabara huku akiwa anaongea na polisi wa usalama barabarani wanne ambapo mmoja wao alionekana kuvaa sare za kaki tofauti na wenzake waliovaa sare nyeupe. Alafu yule mwenye sare za kaki alikuwa ana nyota mbili na ngao kwenye mabega yake. Huku pembeni yao licha ya gari la Rose pia kulikuwepo na gari nyingine ya Toyota V8 lenye namba za kipolisi, na ndani yake alikaa polisi mmoja kwenye siti ya dereva. Mpaka Edgar anapita eneo lile alikuwa hajaelewa kwa nini Rose amezuiliwa na polisi. Da, au taarifa za da zimeshafika huku? Alijiuliza Edgar, na hapo akamjia kumbukumbu ya matukio ya mwisho ya da, akajawa na wasiwasi juu ya kuzuiliwa kwa Rose na polisi. Da, bora sikuwa na simu, maana wangepata namba yangu wangeniwekea mtego, halafu wangenikamata kiuraini kabisa, alijipongeza Edgar. Lakini uhakika nitaupata baada ya kuongea na Susan. Dakika 10 baadaye Edgar alikuwa ameshafika mjini na kumlipa dereva wa bodaboda na kununua simu pamoja na chip, yani sim card, laini ya simu, kisha akapanda dala kuelekea kwao Ruikoseko, akizani kuwa nyumbani kwao hatakuwa na taarifa juu ya ujio wake. Na nusu saa baadaye alikuwa ameshuka kwenye kituo cha daladala kilichopo mita chache kutoka nyumbani kwao. Na baada ya kushuka daladala, Edgar akazama upande ilipo nyumba yao. Alishangaa sana baada ya kuona nyumba yao imezibwa na maduka matatu makubwa, huku wateja wakiwa wamezunguka maduka hayo wakihitaji bidhaa. Hapo Edgar ndipo aliposhuhudia nguvu ya Susan kwa macho yake, maana kila alipopiga hatua kuisogelea nyumba yao ndipo alipoona mabadiliko makubwa sana katika eneo lile. Maskini Susan, nitakulipa nini mimi? Alijisemea Edgar. Kaka huyo! Edgar alishinda sauti ya dada yake mdogo kutoka ndani ya duka moja, ambaye naye alikuwa amebadilika kimuonekano na kuwa msichana wa maana. Oh dada, habari za siku? Alisalimia Edgar akiwa amesimama kwenye kundi la wateja. Safi tu Edgar. Uache niwahudumie wateja kwanza, tutaongea baadaye, alisema dada mdogo wa Edgar huku anaendelea kuwahudumia wateja waliokuwa wamejaa pale dukani. He jamani, kumbe huyu ni Edgar. Mbona amebadilika sana? Aliongea mmoja kati ya wateja waliokuwa pale wakisubiri huduma, na wengine wakaanza kugeuka na kuanza kusalimiana na Edgar. Edgar alipomaliza kusalimiana na wateja wale akaelekea kwenye nyumba kubwa ile. Anatokeza tu alikutana uso kwa uso na baba yake. Pole kwa safari ya siku tatu, alisema babake na Edgar huku anashikana mikono. Umejuaje kama nimesafiri siku tatu? Alishangaa Edgar. Mko amenipigia simu. Vipi, salama lakini huko? Aliongea mzee Aule, na ndipo aliposalimiana na Edgar na kuchukua simu ya baba yake na kumpigia Susan kabla hata hajaingia ndani. Na Susan alipomwambia kwamba atampigia baadaye kidogo anamalizia kazi, ndipo Edgar alipoingia ndani na kumkuta Bwana Kazore amejaa tele sebuleni. Oh, bwana shemeji, karibu sana, alisema Bwana Kazore huku akiinuka na kumfuata Edgar akitaka kumpokea begi lake dogo ambalo muda wote alikuwa amelivaa kwa mbele. Ah, usijali shem, shikamoo, alisalimia Edgar na Kazore akaitikia kwa mbwembwe. Safi sana bwana shemeji, yaani tokea jana tunakungoja tu kwa hamu sana hapa. Vipi, ulisafiri na usafiri gani? Aliongea Bwana Kazole akionyesha furaha kubwa sana kiasi cha kumshangaza Edgar, hasa akikumbuka jinsi alivyoongea siku ile alivyompigia simu akimueleza kuwa kuna mzigo unakuja, wakamsaidia mzaule kuupokea. Usafiri wa kawaida tu. Sauti za shangwe ziliwafikia mama Edgar na dada yake Edgar ambao walikuwa kwenye vyumba vyao. Mama akatoka haraka na kwenda kumkumbatia mwanae. Jamani mwanangu, umerudi, aliongea mama Edgar kwa shangwe huku akiwa bado amemkumbatia mwanae. Dadake Edgar bado alikuwa chumbani anaendelea kusikiliza sauti hizo za shangwe za kumpokea Edgar, lakini hakutaka kabisa kunyanyuka na kwenda kumuona Edgar sababu aliona aibu kutokana na mambo aliyomfanyia. Baada ya kusalimiana na wazazi wake na shemeji yake, Edgar aliingia chumbani kwake na kujilaza kitandani huku miguu ikiwa inaning'inia. Mawazo yake yakaanza kuvuta picha ya tukio la kutekwa kwake na kuwavuruga akina mzee Mashaka. Alikumbuka pia jinsi alivyopata wazo la kuondoka na begi la fedha za mzee Mashaka. Akavuta mkoba wake na kuchungulia ndani yake, akaona zile noti zikiwa zinamchekea. Mwisho akachukua simu yake na kuchomeka kwenye chaji, maana ilikuwa ni mpya kabisa, haina chaji. Kisha akajilaza tena kitandani na kuanza kupitiwa na usingizi, ikiwa ni sehemu ya uchovu wa safari, maana jamaa usingizi alikuwa anautafuta kwa tochi. Baada ya kumaliza shughuli zote na kupakia mizigo pamoja na gari la Susan kwenye Volvo truck, Susan alishuhudia gari lilo kubwa likianza safari kuelekea Songea, ikiwa ameshatoa maagizo kuwa atapokelewa na Selina. Na baada ya hapo Susan akampigia Selina kumwambia kuwa mzigo upo njiani, kwamba yeye atakuja kesho yake kwa usafiri wa ndege saa 6 mchana, hivyo ajiandae kuja kumpokea airport na aanze kumtafutia nyumba kubwa nzima nzuri ya kupanga. Na alipomaliza kuongea na Seren, Susan akawaaga wapangaji wake wote na Joyce, akimwongezea shilingi 200,000 na kumsisitiza kutoitoa ile mimba, pia akiwa na tatizo ampigie mara moja.
Susan akachukua begi lake dogo la nguo zake na mkoba wake, kisha huyo akaelekea kwenye kituo cha daladala na kutafuta usafiri wa kuelekea mjini, akatafute sehemu ya kulala nzuri iwe jirani na airport. Pia akanunua zawadi za wakwe zake, na muda mchache baadaye alikuwa ndani ya daladala akielekea mjini, na ndipo alipoitoa simu yake na kupiga namba ya baba mkwe. Simu iliita kidogo kisha ikapokelewa. Halo mkwe, ujambo? Ilikuwa ni sauti ya mzee Aule. Sijambo, shikamoo, alisalimia Susan, na mzee Aule akajua anachokihitaji Susan. Ngoja nimpeleke simu mwenzio, maana ameingia chumbani kwake muda kidogo, aliongea mzee Aule akisikia jinsi anavyotembea, na mara akasikia gonga mlango. Ongea na mkwe, amepiga simu, alisikia Susan baada ya kusikia mlango ukifunguliwa. Halo mama, niambie habari za huko, alisalimia Edgar kwa sauti nzito iliyoashiria kuwa ametokea kwenye usingizi. Msafi tu baba, pole na safari. Vipi baba, hawakuumiza wale washenzi? Aliuliza Susan kwa sauti ya chini huku akiachia tabasamu la nguvu. Hawakuwahi kunidhuru, japo vibao nimevionja sana, alisema Edgar akianza kuchangamka. Jamani pole sana, lakini uliwakomesha eh? Aliongea Susan akiangua kicheko. Edgar naye akacheka. Kidogo tu. Vipi kwani ulienda kumuona? Maana mzee wako ameshashtukia kwamba mimi na wewe tupoje, aliongea Edgar huku akijinua kutoka kwenye kitanda na kuelekea alikokuwa ameweka simu yake ikichajiwa. Si demu wako Sofia amemwambia? Kauli ya Susan ilimshtua sana Edgar. Nani demu wangu? Ni kweli Edgar alishtuka sana, maana hakujua ni demu yupi kati ya Sophie na mama yake aliyefichua siri. Maana anachojua yeye ni kwamba baba Sophie alikuwa anajua kuwa yeye Edgar ameshatembea na Susan na Sofia. Japo alikumbuka wakati alipomwambia kwamba hata kikapita kimya kidogo. Mwenzio nimemisi sana mpaka najihisi homa. Alafu sijalala kutokea jana, alisema Susan, ambaye kweli kutokea apate taarifa ya kutekwa kwa Edgar hakuwa amekaa chini na kupata chakula. Kwa nini sasa? Aliuliza Edgar kwa sauti ya mshangao na kubembeleza. Nitaanzaje kwani? Yaani hapa nataka nikajaribu, lakini nadhani kesho ndo tutakula vizuri, alisema Susan na kumshangaza tena Edgar. Kwani safari yako ni kesho? Aliuliza Edgar akiwa haamini anachokisikia. Ndiyo, wewe unadhani mchezo? Tena nakuja na ndege saa 6. Aliongea kwa sauti ya kudeka fulani hivi, huku muda wote akiongea kwa sauti ya chini akiwa ameinamia chini. Susan aliweza kusikia sauti ya kicheko cha furaha cha Edgar. Ina maana baba hakukwambia? Aliuliza Susan huku akisikia Edgar akifurahia. Nimefurahi sana Suzy.